Amen. Asubuhi ya leo nina furaha, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwa wale wasionijua naitwa Margaret. Bwana asifiwe. Mimi nafikiri nina kama miezi 5 saa hii, mwezi wangu wa 5 ama wa 4. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anayeabudiwa mahali hapa, wapendwa, ni Mungu anayejibu. Bwana asifiwe. Sijui nilifika vipi hapa, sikualikwa, lakini ni neema. Bwana asifiwe. Mara ya kwanza nilipoingia nikakaa pale, apostle aliniongelesha na aliloongea ndilo lilokuwa linanikula. Bwana asifiwe.
Si mnakumbuka? Alikuwa ameketi sijui ni pale vile hapa, nikamwita, si mnakumbuka?
Hapa namba 2. Bwana asifiwe.
Eh?
Mimi nilitoka mahali huko chini, naishi hapa karibu. Mimi ni mhuduma. Bwana asifiwe. Lakini mambo fulani akatokezea, nikahisi uchungu. Na nikawa kila nikilala nasikia roho inanishuhudia, sema hiki kitu, sema, sema. Nilizuia kwa muda mrefu. Bwana asifiwe. Lakini niliposema ikawa ni kama chukizo. Na roho niliporudi ndani, nikarudi ndani ya nyumba nikaambia Mungu, hapana, mimi hii nimefikisha na kulingana vile nilivyobebwa, naomba Mungu uniambie. Nikakaa wiki 2 kwa nyumba. Nikaitwa mahali nilikuwa, nikamwambia aliyekuwa baba yangu, nikamwambia naomba Mungu akinipa nguvu ya kurudi nitarudi, na asiponipa nguvu ya kurudi sitarudi. Akanambia enda uombe. Bwana asifiwe. Hakika yakuwa mambo mazuri. Bwana asifiwe. Kakaa kwa nyumba, nikiwa njiani kila siku nikitoka kanisani nawasikia mkiimba, roho inaniambia si uende huko mahali watu wanaimba. Kuna jirani yangu hapa nishamfuata paka kwa nyumba Jumapili moja, nikamwambia leo tunaenda huko huwa watu wanaimba. Akanambia hapana, wewe nenda tu kule huwa unaenda. Nikamsikiza Jumapili ya kwanza, ya pili sikuenda kanisani. Yenye ilifuata roho ikanituma hapa. Kakuja nilipofika nikanenewa. Nikiingia hapa nilikuwa na mizigo mingi. Bwana asifiwe. Na nikapata apostle akiongea kuhusu divine connection. Hakika wewe ukiwa mahali unapohudumu ama ni mshirika, Bwana asifiwe, madhabahu nayo yahudumia, wacha yanene kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Mimi ni mama, nina watoto 5 kwa 6. Mmoja alirudi mbele za haki, watano wako hai. Bwana asifiwe. Hapa nilipo na wasichana wawili, watatu ni vijana. Kuanzia Januari nina msichana pale, Teris mama. Huyu mtoto alifanya mtihani wa grade 9 last year. Huu mtaa mimi si mwenyeji. Huu mwezi wa 6 ndo nimemaliza 1 year. Na nililetwa na changamoto. Bwana asifiwe. Na nilipoingia hapa nilikuwa nimerudi nyuma. Nikakaa muda kama miezi 3. Maisha ni magumu. Nilikuwa nimetoka kwa TB ninio medication. Mimi ni msusi, nikaambiwa nisisome. So niko na watoto kwa nyumba, siwezi lipa nyumba na nyumba ni ya kupangisha, tunahitaji kula. Bwana asifiwe. Nikawa nakaa ndani ya nyumba najiuliza itakuwaje? Kwa zile challenges nilikuwa napitia, marafiki waliniregesha. Mimi sio mtakatifu, nimetoka mbali. Ukiniuliza pombe nimekunywa, Bwana asifiwe. Ukiniuliza kuchonga nimechonga, Bwana asifiwe. Kwa hivyo nimechonga miraa, nimechonga mgokaa, Bwana asifiwe.
Mchonga mchonga miwa ama
Pombe pia nimekunywa, Bwana asifiwe. Yaani mimi kusimama mahali hapa, Bwana ametenda, Bwana asifiwe. So nikiwa mahali pale, dada mmoja akanialika pale, nikaenda. Nilikuwa na kijana amefanya form 4, amepata C+. Ameitwa Taita Taveta. Sina kazi na mimi ndio mama ndio baba. Bwana asifiwe. Akaniambia chukua hatua ya imani, Mungu atafanya. Nimekaa tu nikililia Mungu. Kuna mahali alikuwa amechukuliwa kusaidiwa, ikawa ni kama hawataki kumchukua. Lakini nikaa naambia Mungu kwa nini? Kwa mahali pale na hudumu, nikang'ang'ana, kajaribu kuomba mpaka mtoto akaniambia mama, mahali imefika wacha. Bwana asifiwe. Nitaangalia cha kufanya. Sikujua ilikuwaje, mwezi wa 9 akaitwa akaenda shule. Bwana asifiwe. Nikabaki na huyu amefanya grade 9 hiyo last year. Januari sina kazi, anafaa kwenda shule. Aliitwa Malindi Ngala Memorial Girls. So nikiwa mahali pale na hudumu nilikuwa nalilia Mungu na hata naongea na mchungaji. Itakuwaje? Ananiambia mama, Mungu atatenda tu. Niko pale nimebeba mzigo wa huyu hajaenda shule. Niko na kadogo pale kalikuwa PP2, kanafaa kawe kame graduate, kako kwa nyumba pia. Bwana asifiwe. Lakini nilipoingia mahali hapa kuanzia ile siku pastor aliniombea. Hakika nilipata, yani nilipona. Nikitoka hapa ndani nilihisi ule mzigo nilikuwa nimebeba umeondoka. Bwana asifiwe. Na nikafuata protocol kulingana na venye alinishauri wale walikuwa. Nikaenda nikachukua hiyo hatua, nikajieleza na yale nilijibiwa, akarudi nikaambia Mungu jitukuze. Bwana asifiwe. So mimi nimekuwa nikija hapa mwezi wa 2, wa 3, wa 4, tukawa na ibada ya Holy Spirit, watu wajazwe na Roho. Nashukuru Mungu, nilikuwa mmoja wao.
Akasema watu watashikwa na usingizi walale na wataona maono. Niliona maono, wale walikuwa wanakumbuka. Maono ya kwanza niliona huyu msichana wangu akiwa anaenda shule na tukiwa tuna celebrate. Maono ya pili nikaonyeshwa nikipandishwa stairs, naanzia chini nikipanda. Nafikiri nilisema hapo. Apostle akanambia itatimia. Bwana asifiwe. Pastor Emmanuel alipokuja kuombea watoto wa kurudi shule, ilikuwa huu mwezi wa 5, nafikiri ndio alikuwa hapo. Wakati watoto wanaombewa, huyu hakutoka, alikuwa amebaki kule. Nikasikia kitu kimeninenea, nimekaa pale, nikageuka nikamwambia toka. Bwana asifiwe. Sikuwa na pesa, lakini nilichukua hatua ya imani. Akakuja akasimama hapa akaombewa. Bwana asifiwe. Ilikuwa Sunday, Monday, Tuesday nikakuja kwa mkesha. Asubuhi Wednesday nilikuwa kwa nyumba, nikaona, nikapitia Facebook, nikaona mahali kumeandikwa shule nini, akasema wacha nifuatilie. Nikampigia akanambia njoo, njoo na huyo mtoto. Nikabeba huyo msichana wangu tukaenda na yeye Wednesday. Nilipofika pale akanambia venye yuko na nguo za nyumbani tutampa kila kitu na aingie darasani. Bwana asifiwe. Wewe usijali, yani venye yuko na alikuwa amevaa dera, muache afanye nini, aingie darasani, alafu hayo mambo mengine tutaongea. Bwana asifiwe.
Akaingia na dera.
Alikuwa anataka aingie sasa darasani, mwenyewe akasema hapana mama, sitaingia, labda nirudi nyumbani nishuka. Akamwambia hata kama ni uniform zile alikuwa nazo last year, mwambie aenda avae arudi darasani. Bwana asifiwe. Nikasema huu ni muujiza. Huyu akanambia mama, turudi, nitakuja kesho. Akarudi akalala, kesho yake asubuhi akavaa tu uniform, akachukua bagi yake akaweka kwa mgongo, akaenda shuleni. Hakika alipokelewa. Mpaka saa hii ninavyoongea yuko darasani. Na Mungu amempa favor mpaka hata ananishangaza, anasema walimu pale ni mgeni, lakini venye anajulikana na shule nzima, ameingia kwa games, amecheza, yani amekuwa ni kama mtu mwenye amekaa pale. Mungu amempa favor, hajawahi rudishwa. Bwana asifiwe. Hata kula kwetu ndani ya nyumba kulikuwa kuna tushinda.
Alipo hata school fee ya kulipa
Sijalipa hata shilingi bado.
na mtoto anasoma.
Yuko shuleni.
Sasa kuna sikia mtu anauliza, na mimi uniombee ati nisilipe school fee. Wewe nenda ulipe. Sawa, tuendelee.
Haleluya. Namtukuza Mungu kwa hilo, kwa sababu hata nilikuwa nikikaa nasikia moyo wangu unavuja. Mimi mwenyewe nilisoma mpaka darasa la 8. Si ati kulikuwa na challenges ya pesa. Mzazi, ni mimi nimelelewa na single parent pia, lakini hakupenda kusomesha. Ni ile hali ya kitambo ya watoto wa kike huwa hawasomi. Bwana asifiwe.
Okay, kwa hivyo wewe ulelewa na single parents.
Ni single mom.
Na sasa unalea watoto single mom.
Na mimi pia ni single mom.
Sasa tutavunja hiyo. Umesoma kile kitabu nimeweka Inheritance. Hujapata? Utakana ukisome. Kwa sababu hiyo ni roho unastahili kuikataa katika jina la Yesu. Wale ambao hauna hicho kitabu cha Inheritance, Evil Inheritance, ni vizuri ukisome. Kitakusaidia. Kitaharibu mipangilio yote ambayo shetani alipanga kwa maisha yako. Sababu is a spirit.
Amen.
Unaona yeye alilelewa, sasa yeye analea watoto wake. So asipoisimamisha pia hawa watalea watoto wake hivyo. Watoto wao.
Tayari ishaingia, sababu kijana wangu wa kwanza alizaa na msichana na akaenda. Yeye yuko hivyo sasa hivi.
Na akaachiwa na mtoto. So unaona ni spirit. Sasa ukisoma ile inheritance utaelewa vile roho huwa zinaambukizana. Sawa?
Haleluya. Mimi namshukuru Mungu. Kula kwetu ilikuwa ni shida. Mimi najua kusonga, naweza nikasonga, lakini huwezi pata huyo client. Unaweza kutoka uende pengine utafuta hata kibarua, haupati. Bwana asifiwe. Nikawa napitia challenges. Hata marafiki wenye nilikuwa nao karibu wakati nilikuwa na saluni wote walinitenga, nikabaki peke yangu na jamii yangu. Bwana asifiwe. Lakini kuanzia niingie mahali hapa, yani naona communication zenye zinanishangaza. Kudaiwa pale kwa nyumba nilikuwa nadaiwa mpaka na nyumba ni 1500. Haina hata stima, lakini ilikuwa inanishinda kulipa. Lakini nimeona Mungu mahali hapa. Wacha niseme ukweli. Huyo mama alikuwa ameniambia hama kwa sababu karibu namaliza miezi miwili ananidai. Rafiki yangu yuko nje akanipigia, tukaongea, akaniambia sawa, ataangalia venye atakusaidia. Akanitumia pesa nikalipa. Last week nilikuwa nimekaa hapa, nikawa naongelesha Mungu Jumapili nimekaa pale. Huo mwezi tarehe 18 nilikuwa sijalipa. Nikamwambia Mungu, wacha mapenzi yako yatimie. Baada ya sifa nilikuwa nimekaa pale nikaona nimetumiwa 3000. Na kule nilikuwa sijalipa nyumba. Mahali hapa mimi nimeona Mungu. Connections zangu zote zenye zilikuwa pengine wale watu walikuwa wananisaidia ama walikuwa ama tumesaidiana walikuwa wamenitenga. Mungu amedhihirika mahali hapa. Mimi namshukuru Mungu. Kwa saa hii naweza kusema kwa nyumba yangu tunaweza kula, Tunaweza kaa yani tukacheka tukapata amani. Maana nilikuwa nakaa saa zingine mama aliyelea anaelewa, unakaa huna chakula, haujui watoto utawapa nini. Umejaribu, umetoka, umeenda umetafuta riziki, umekosa. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu nilikuwa ninamtambua Yesu ndani ya moyo wangu, nilikuwa nasema Mungu yuko. Sikuwahi vunjika moyo. Nikitoka hata nikitoka ndani ya nyumba naambia Mungu jitukuze. Bwana asifiwe. Zidi kunitia nguvu na amenitia nguvu. Wapendwa mlio mahali hapa, tafuteni Mungu. Mungu yuko mahali hapa. Usichoke. Haijalishi ni kwa muda gani, haijalishi unapitia nini. Mimi nimeteseka muda mrefu. Mama yangu alikuwa na pesa na magari, lakini alinitenga. Huwa sitaki kukumbuka. Na unavyoniona ni mimi peke yangu kutoka kwa utumbo wa mamangu. Sina ndugu, sina dada. Lakini by the grace amenipa watoto, na hiyo hali ilipoingia nikabaki peke yangu, nimewalea. Mungu awabariki.
Tumpe Yesu makofi.